بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل من فطر صائما وفضل الصائم الذي يؤكل عنده ودعاء الآكل للمأكول عنده. Huu ni mlango wa mwisho kwenye kitabu Al-Fadail, ambapo mlango unazungumzia fadhila za atakayemfuturisha aliyefunga, fadhila za atakayemfuturisha aliyefunga na fadhila za mtu aliyefunga ambaye atalisha watu kwake, na dua ya mlaji kumwombea yule aliyekula kwake. Bimaana unapomfuturisha mtu aliyefunga una fadhila, na wewe uliyefunga unapowalisha watu pia una fadhila, na wewe unaelishwa kuna dua unatakiwa umuombee yule aliyekulisha. Chini ya mlango huu kuna hadithi tatu takriban. Hadithi ya kwanza sawa na hadithi 1265, qala an Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala: man fattara sa'iman kana lahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. حديث يعني يبكي الإمام الترمذي عليه رحمة الله تعالى من حديث زيد بن خالد الجهني، الله أموي راضي kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga kwa tende, umempa maji, maziwa au chochote cha kumfuturisha. Man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga. Na hizi fadhila zinaingia hata kwa kile ambacho unampa wakati wa kufungua au tuseme wakati wa adhana ya maghribi. Man fattara saiman, yoyote atakayemfuturisha aliyefunga, kana lahu mithlu ajri, atalipwa huyo mfuturishaji mfano wa malipo anayolipwa mfungaji. Ghaira annahu la yanqusu min ajri as-saimi shay, isipokuwa pia yule aliyefunga hakuna chochote atakachopunguziwa katika malipo yake, kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliposema kwamba ukimfuturisha mtu utalipwa sawa na vile anavyolipwa yeye, inaweza kufahamika kwamba huyu uliyemfuturisha yamkini akapunguziwa sehemu katika thawabu zake ukapewa wewe uliyemfuturisha, lakini haiko hivyo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay, wewe utalipwa kama yeye na huyo aliyefunga malipo yake hatapunguziwa chochote. Hakika hadithi hii inaeleza fadhila kubwa ya kumfuturisha mtu aliyefunga, na imekuja kwenye hadithi ya Salman, yu'ti Allahu ta'ala hadha athawab man fattara sa'iman ala tamratin au sharbati ma'in au madhqatu laban. Allah haya malipo anamlipa atakayemfuturisha aliyefunga sawa sawa kwa tende, maji au maziwa. Aidan hii ni fursa nyingine tumefunguliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya mtu kujivunia thawabu zaidi. Bimaana funga yako moja labda unayofunga mwezi wa Ramadhani ya siku moja, Unaweza ukalipwa kumbe thawabu za kufunga zaidi ya siku moja. Bimaana kama utafunga hiyo siku moja alafu ukafuturisha watu 10, ukiongeza thawabu zako na watu 10 ni kama vile umefunga siku 11 wa hakadha. Na hili si kubwa kama ukimpa mtu tende au maji au maziwa kwa ajili ya kufungulia, tayari unayapata haya malipo. Hakika ni jambo ambalo linawezekana. Ukinunua tende za shilingi 500 zinakuaga sijui pisi 7 au 5, yamkini wewe ukala moja na hizi nyingine ukawapa wengine wakafungulia, na wewe unapata haya malipo. Kwa hiyo hii ni njia nyepesi ya kujiongezea fadhila na thawabu kwa kuwafuturisha wale waliofunga kwa kadri ya uwezo wako. Na funga hii inakusanya funga ya sunna na funga ya fardh. Na kama tunavyojua malipo ya saum au malipo ya ibada ya saum ni siri yake Allah Azza wa Jalla, lakini kikubwa malipo yake ni makubwa na thawabu zake vile vile ni nyingi. Kullu amali ibn adam lahu illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bih. Imekuja katika hadith al-Qudsi, Allah anasema matendo yote ya mwanadamu ni yake isipokuwa funga, hiyo ni yangu na mimi ndiye nitakayemlipa. Hii inaonyesha ukubwa wa thawabu zilizopo kwenye ibada hii ya funga. Kwa hiyo hizo thawabu nyingi anazolipwa mfungaji, na wewe mfuturishaji utalipwa mfano wake bila ya yeye mfungaji kupunguziwa chochote. قال عن أم عمار الأنصارية رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم دخل عليها فقدمت إليه طعاما فقال كلي، فقالت إني صائمة، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إن الصائم تصلي عليه الملائكة إذا أكل عنده حتى يفرغوا، وربما قال حتى يشبعوا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hii ni hadithi ya pili kwenye mlango, sawa na hadithi ya 1266. Hadithi imepokewa na al-Imam Tirmidhi, Allah amrahamu, ikisimuliwa na Umu Amara al-Ansariya radhiyallahu anha kuwa Mtume alayhi salatu wassalam dakhala alaiha, alikwenda kumtembelea huyu mama. Mtume amekwenda kumtembelea huyu mama, faqaddamat ilayhi ta'aman, huyu mama akamletea Mtume alayhi salatu wassalam chakula. Ni ikramu hii ya kumkirimu mgeni. Faqal, Mtume akamwambia yule mama mwenyeji, kuli, kula na wewe. Faqalat, akasema inni saima, mimi nimefunga, kwa hiyo nyinyi kuleni. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam inna as-saima tusalli alayhi almalaika idha ukila indahu hatta yafrahu, hakika mtu aliyefunga anaombewa na malaika pale anapolisha watu kwake mpaka watakapomaliza hawa watu. Warubama qala hatta yashba'u, mpaka washibe. Yani wewe uliyefunga, wamekuja wageni kwako ukawaandalia chakula, ile kuwalisha tu ile hali umefunga inakuwa ni sababu ya kuswaliwa, bi maana kuombewa na malaika mpaka wale watu wamalize kula, au kwa lugha nyingine mpaka washibe. Hii ni tofauti na wewe unapokaribishwa. Yani wewe uliyefunga sunna mathalan, unapokaribishwa na mtu au unapoalikwa na mtu ukapokea ule mwaliko, sheria inakuruhusu pia kufungua. Tofauti na wewe uliyefunga unapoalika watu. Lakini kikubwa kilichopo katika hii hadithi ni fadhila za mtu kuwalisha wengine na kuwafanyia ukarimu, na anapokuwa yeye amefunga basi inakuwa ni sababu ya kuendelea kuombewa na malaika mpaka wale aliowakirimu wamalize kula au washibe. Hadithi hii ina mafunzo mengi hakika. Miongoni mwa hayo ni ziyaratu ahli alfadli atba'ahum walau kana almazur imra'a idha uminat alfitna watuhma. Mafundisho tunayopata ni watu wa kheri kuwatembelea ndugu zao na wafuasi wao, hata kama yule anayetembelewa ni mwanamke, maadamu tu itakuwa hakuna fitna wala mazingira ya tuhma.
Mtume alayhi salatu wassalam amekwenda kumtembelea huyu mama. Baba Mtume ni mwalimu, ni kiongozi. Kwa hiyo hii wakaeleza wanazuoni, watu wa kheri, wanazuoni, maulama, inapendeza kuwatembelea wanafunzi wao, watu wao, hata kama huyu anayetembelewa ni mwanamke, madamu tu kutakuwa kuna amani, hakuna fitna. Na Abubakar na Umar kipindi fulani walikwenda kumtembelea Ummu Ayman nafikiri, ambapo wakati wa Mtume walikuwa wanaenda pamoja na Mtume. Mtume alipofariki wakasema wacha twende, kwa sababu tulikuwa tunaenda na Mtume alayhi salatu wassalam. Wakaenda wakamjulia hali, wakakumbushana yale yaliyokuwepo wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, ikawa ni sababu ya wote kulia. Ashahid, si vibaya kutembeleana, hata mtu kumtembelea mwanamke madamu hakuna mazingira ya fitna au mazingira ya tuhuma. Aidha, miongoni mwa faida ni ikramu dhaif, uzuri wa kumkirimu mgeni. Na Mtume alayhi salatu wassalam ameelekeza hilo akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, yoyote anayemwamini Allah azza wa jalla na kuiamini siku ya mwisho, basi amkirimu mgeni wake. Na wa kwanza tulielezwa ndani ya Qur'an kuwa alimkirimu mgeni ikramu ya hali ya juu kabisa ni Nabiiullah Ibrahim. Hal ataka hadithu dhaifi Ibrahim al-mukramin idh dakhalu alayhi faqalu salama qala salamun qaumun munkarun faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin faqarrabahu ilayhim qala la ta'kulun فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم إلى آخر الآيات. Kwa Nabii Ibrahim alitembelewa na malaika, lakini walikuja katika sura ya binadamu. Kabla hawajatambulishana, alichofanya ni kwenda kuandaa ikramu, wakaenda kuchinjwa kindama kile chenye nyama laini, nyama ile ikabanikwa, ikaokwa, ikaandaliwa vizuri, ikaletwa. Kabla hata ya utambulisho wa nyinyi na nani, mnatokea wapi, wamekuja tu wageni. Kitu cha kwanza ikawa ni ikramu dhaif. Lakini malaika laisu basharan, malaika sio binadamu, hawahitaji wale chakula. Alipowekea chakula akaona hawali, akapata hofu na uoga, akamwambia hapana, usihofu, sisi ni wageni wa Allah, tumekuja kwako, sisi ni malaika. Kwa hiyo akampa bishara kwamba utapata mtoto, lakini safari hii inaelekea Sadum, kwenye mji wa Nabiiullah Lut. Tuna habari nao, tunakwenda kuwaangamiza wale, wamepitiliza kwenye ubaya wao. Kwa hiyo Nabiiullah Ibrahim aliposikia hivyo akasema, lakini kule yuko Lut. Qala inna fiha Luta qalu nahnu a'lamu biman fiha lanunajiyannahu wa ahlahu illa imra'ata, sisi tunajua waliopo kule Lut, tutamuokoa na watu wake waliomwamini, hawa waliobaki ndio ambao tutawaangamiza, kwa sababu kuna udugu kati ya Nabiiullah Lut na Nabiiullah Ibrahim alayhim as-salatu wassalam. Kwa hiyo hakika Nabiiullah Ibrahim alifanya ikramu kubwa sana, na wanazuoni akiwemo Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametoa faida nyingi mno kwenye kisa hiki kilichotajwa ndani ya Qur'an, faida zinazohusiana na masala mazima ya kumkirimu mgeni. Na hakika miongoni mwa sifa nzuri walizokuwa nazo Waarabu fil jahiliyati wal Islam, kabla ya kutumilizwa kwa Mtume alayhi salatu wassalam na hata baada ya kutumilizwa, walikuwa na sifa ya ukarimu. Yani ukarimu ilikuwa ni katika sifa zao nzuri sana walizokuwa nazo. Yani mgeni akija kuchinjiwa mbuzi, mara nyingine mpaka ngamia, ni kitu cha kawaida sana sana sana. Huku kwetu mkarimu zaidi ni yule ambaye atakuchinjia labda mtetea au jogoo, na hao pia ni wa kutafuta. Unaweza ukamtembelea mtu mkapiga story, usinywe hata maji mpaka mkaagana, ikawa ndio khalas. Na ukarimu sio mpaka uwe tajiri, hapana, ni kwa kadri ya uwezo wako uliojaliwa. Kama uwezo wako ni maji, basi mkirimu huyo mgeni kwa maji. Kama chai, mkirimu huyo mgeni kwa chai. Chochote ambacho kiko ndani ya uwezo wako. Fala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah haijatokea kutukalifisha tufanye zaidi ya uwezo wetu.
Aidha, hadithi inaeleza fadhila zaidi ya maelekezo ya kuwakirimu wageni, lakini vile vile fadhila za kuwakirimu wageni, hasa kwa mtu aliyefunga. Pale anapowakirimu wageni anaendelea kuswaliwa na malaika. Na hii lafzi, neno la sala, limekuja kwa matumizi mbalimbali. Allah anamswalia mtumewe, mfano inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, malaika wanamswalia mtume na sisi pia tunamswalia mtume. Lakini hizi ni swala tatu tofauti. Kila swala hapa ina maana tofauti. Swala ya Allah kumswalia mja wake ni kumtaja vizuri mbele ya malaika wake, thanauhu alayhi fil mala'il a'la. Kwa unapoambiwa Allah anakuswalia au Allah anamswalia mtumewe au Allah anamswalia mjawe, maana yake Allah anakutaja vizuri mbele ya malaika huko. Lakini swala ya malaika kumswalia mja ni kumwombea dua, ikiwemo kumwombea maghfira na kumwombea rahma. Hii ndiyo maana ya swala ya malaika kumswalia mja wa Allah azza wa jalla. Na swala yetu sisi kumswalia mtume tunaijua, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, as-salatu al-ibrahimiyya mpaka mwisho, au alayhi salatu wassalam. Hii pia ni sala ambayo tunamswalia bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa dua nzuri ni dua ambayo utaombewa na malaika. Malaika dua yao ni makbul. Kwa hiyo kwenye kheri yoyote ambapo pametajwa katika fadhila zake ni pamoja na kuombewa na malaika. Hakika kheri hiyo ni kheri kubwa, na malaika hamuombei kheri isipokuwa mtu wa kheri, na hii ni ishara kwamba anayefanya hivi ni ishara kuwa mtu huyo ni mtu wa kheri. Tumalizie na hadithi ya mwisho fil bab, hadithi 1267, sawa na hadithi ya tatu kwenye mlango huu. قال عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم جاء إلى سعد بن عبادة رضي الله عنه فجاء بخبز وزيت فأكل. ثم قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Amepokea Imam Abu Dawud alayhi rahmatullahi ta'ala kwenye sunani yake hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume alayhi salatu wassalam jaa ila Sa'd ibn Ubada, alikwenda kwa Sa'd ibn Ubada kumtembelea radhiyallahu anhu. Fajaa bi khubzin wa zait. Sa'd ibn Ubada akamletea Mtume mkate na mafuta. Haya mafuta yamekuja kama mboga. Faakal, bwana Mtume akala. Waarabu walikuwa na mboga nyingi bana, mpaka siku walikuwa wanaitumia na mafuta, sijui ni mafuta ya aina gani, lakini pia yalikuwa yanatumika kama mboga. Faakal, bwana Mtume akala. Thumma qal, kisha akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kisha Mtume akasema kumwombea dua Sa'd ibn Ubada, aftara indakum as-saimun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Aftara indakum as-saimun, kwenu wamefungua wale waliofunga. Wa akala ta'amukum al-abrar, na chakula chenu wamekula waja wema. Wa sallat alaykum al-malaika, na malaika wa Allah wamekuswalieni pamoja na kukuombeeni. Kama vile dua, yani wale chakula chenu waliofunga, wale chakula chenu waja wema, na mswaliwe na malaika wa Allah azza wa jalla. Hii ni dua ambayo wewe uliyekirimiwa ukalishwa unatakiwa uwaombee wale waliokukirimu, sawa sawa umefunga au hujafunga. Pamoja na kuwa kimetajwa kipengele cha kufunga hapa, lakini sio sharti kwamba dua hii uisome pale unapofuturishwa au unapolishwa ukiwa kwenye saumu. Unaweza ukaisoma muda wote ule unaokirimiwa. Aftara indakum as-saimun wa akala ta'amukum al-abrar wa sallat alaykum al-malaika. Kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa. Jambo la kwanza ni istihbab hadha ad-du'a min ad-dhayf inda faraghi al-akli. Inapendeza kusoma hii dua, isomwe na mgeni pale anapomaliza kula. Umekirimiwa kwa mtu sawa sawa nyumbani kwake au popote vile anakukirimu, Basi katika dua ambazo unatakiwa umsomee ni pamoja na dua hii. Aidha miongoni mwa faida tunazozipata ni ihdharu ma sahula wa annahu la yunafi aljud. Kwenye ikramu unatakiwa ufanye kile kinachowezekana chenye wepesi kwako, na kile kidogo utakachokifanya haina maana kuwa wewe sio mkarimu. Hapana, madamu umefanya ndani ya uwezo wako, basi itabaki kuwa sifa ya ikramu unayo, wala usijikalifishe nafsi yako ukaingia kwenye madeni ili uonyeshe ukarimu wa hali ya juu, ili hali ni zaidi ya uwezo wako. Kwa hiyo fanya kile ambacho kiko ndani ya uwezo wako na Allah atakulipa kwa nia yako hiyo. Aidha miongoni mwa faida tunazozipata ni kama ile faida ya kwanza, ni ziaratu ahli alfadli liatba'ihim, watu wa khairi kuwatembelea wafuasi wao. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, lakini naye pia alikuwa na kawaida ya kuwatembelea wanafunzi wake na kuwatembelea masahaba zake. Tumezoea wanafunzi kuwatembelea walimu, lakini pia ni sunna walimu kuwatembelea wanafunzi wao, kuwajulia hali na vitu vya mfano huo. Aidha hadithi inatufunza tawadhu, unyenyekevu aliokuwa nao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hakuwa mbaguzi katika vyakula, kiasi ya kwamba akiletewa chakula cha kawaida anakula, chakula cha wastani atakula, hata kile ambacho kinaitwa chakula cha juu pia atakula alayhi salatu wassalam. Huyu ni Mtume alayhi salatu wassalam, amekirimiwa mkate na mafuta, faakal, akala. Leo yamkini mimi na wewe tunapokwenda kwa mtu ukapewa tu mkate na chai ya rangi, huyu bwana kanichukuliaje mimi nikupewa mkate tu na chai ya rangi, na alikuwa anaweza kufanya zaidi ya hapa. Watu wengine wanadharau, hawathamini wanazuoni. Wakati Mtume alayhi salatu wassalam ndo huyu, kuna mwanazuoni kushinda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kala mkate kwa mafuta. Bali aliwahi kusema alayhi salatu wassalam, walau du'itu ila dhira'in au kura'in la ajabtu, lau nitaalikwa sehemu pakawa pameandaliwa supu labda ya makongoro, ningeitikia wito na ningekula kadhalika. Kwa hiyo hii inaonyesha tawadhu ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Pamoja na kuwa waliokuwa wanamkirimu Mtume walikuwa wanafanya kile kilichopo ndani ya uwezo wao, hawakuwa wanaandaa chini ya kiwango wakati ambao wanaweza kuandaa kiwango kizuri. Ukiona ameandaa hivi, na maana huo ndio uwezo wake. Na wewe uliyealikwa usionyeshe kinyongo. Mtu amekukirimu hata kwa kidogo alichojaaliwa, yamkini kwako kikawa cha kawaida mno, lakini katika kuipokea na kuithamini ikramu yake, basi unatakiwa uonyeshe ushirikiano. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, na kwa kuwa hii ndio hadithi ya mwisho, kama ambavyo mlango huu ndio mlango wa mwisho kwenye Kitabu al-Fadhail, leo tutakomea hapa ili majlisi ijayo insha Allah taala tuanze sehemu inayofuata ambapo ni kitabu al-Itikaf insha Allah taala. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wahkam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.